Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini. Usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa familia.
Sasa hivi wewe mwenyeji maeneo haya? Unaonyesha kwa mjumbe Asmani?
Ah, kwa Basman.
Ndio.
Anakaa kuna kwanza ya pili utana nyumba nyeupe hapo ndio anapokaa mtu Asmani.
Haya kaka, nashukuru.
Ah, asante.
Haya.
Dada samani.
Ndio samani.
Kidogo nipe namba yako ya simu kama itawezekana.
Nyumbani jela, mzee anachoka, anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka.
Sio nani?
Anajiuliza nilikosea wapi,
Naitwa Jimmy
Naitwa Zula.
Zura.
watoto weke wa kike
Ah, asante nimeshakufahamu.
Haya, nashukuru.
hawataki kuelewana. Usije mjini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini. Mimi ni Mulile, kulima kijijini, nilikuwa na jembe mkononi na mke wangu pembeni, tulikuwa shambani tuki
Nimemkuta mjumbe.
Ah, mjumbe katoka si muda mrefu. Na mimi sitoshi ndio mwanae mjumbe.
Wewe ndio mwanae?
E,
Nilikuwa na shida naye. Mimi nimehamia hapo nyumba ya pili hapo.
ah, ila hukuweza kujitambulisha kwamba ni nani, nikufahamu.
Eh. Mm.
So sasa hivi watu wanataka watu ovyo.
Mimi jina langu naitwa Zula, sijui unaitwa nani?
Zuna.
Mm.
Mimi naitwa Mkude Chaduma.
Ah.
Ya,
Basi sawa, acha mimi niende.
okay, sawa. Maagizo akirudi.
Maagizo labda nikuachie namba ya simu ili akifika basi atanipigia.
Sawa.
Mm. Nipe namba ya simu.
Eh. Ah, mm. Mungu huyu bwana.
Aya, hii hapa kaka.
Asante sana.
Aya, mimi naenda.
Haya, karibu eh.
Aya, nashukuru. Akija basi anitafute.
Dada na maspika. Dada, samahani.
Eh. Samahani.
Dada una maspika umejaliwa eh?
Maspika ndo manini jamani?
Maspika si mambo yetu yale ni nini?
Mambo gani hayo?
Nitakufungia midi.
Aya kaka.
Nitakupigia sawa eh?
Aya kaka, mimi naenda.
Haya, jamani. Una baya mtoto wewe jamani. Mungu anaumba. Dada na maspika kweli kweli. Itabidi baya pale midi. Huyu Mungu huyu.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo
Hello, mambo Zura.
Safi kwema.
nasema kwa uchungu, usije
We nani?
Mimi Jimmy. Sasa nikumbuka. Sasa Zura, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa nahitaji baadaye hivi tuonane kwa njia ya bondeni Kudwea na mnazi. Yaani nitafurahi kama nikikuona leo.
Mzee Kijoka, baba wa familia,
Leo jamani tena.
analea mabinti lakini hakuna amani.
Saa ngapi? Ah, basi sawa.
Kila siku ni kelele, maneno makali,
Aya, baadaye basi nitakuja.
Sawa basi, sitakupoteza muda wako na kuahidi hilo.
dada kwa dada, mapambano hayakomi.
Ah, basi sawa, nashukuru sana. Naomba utimize kweli ahadi yako, tukutane kweli baadaye.
Nyumbani jela, mzee anachoka,
Ah, poa, asante. Ah, poa.
anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka.
Mtoto leo lazima nimkanyage kija geto. Anafanya juu chini mpaka geto nimchinje.
Anajiuliza nilikosea wapi, watoto weke wa kike hawataki kuelewana.
Mtoto. Ah, vipi?
Shwari vipi bibi?
Kama ndugu yangu.
Kama kawa.
Kwa kabisa wewe.
Fresh.
Na masiku.
Nzuri.
Mungu ni mtani sasa hivi babu.
Mishemishe nyingi. Hivyo mbona asubuhi asubuhi?
Sasa ndugu yangu anapata kipengele. Maana leo nimepata sasa wewe nataka
Kipengele gani tena hicho bigi?
nikoshe yangu nikopeshe 5,000 tu babu.
Tano. Ah, bwana bigi we mgumu kutoa akili. Sasa nikikupa yani najua da kurudisha vigumu sana. Labda tuweke riba.
Ah, riba tena mwanangu.
Eh.
Sasa babu wangu ndo sasa ushaniua bendi babu.
Sio kukuua, najua wewe bigi yani da wewe ni baili. Kutoa yani ni vigumu, nikikupa hapo kurudisha ni vigumu.
Kweli baki hapo inakuwaje sasa?
2500.
Sasa mwanangu. Sababu mimi shida yangu kwamba nipatie 5,000 kopesha kwa siku mbili tatu hivi, nikishatafuta ile mitikasi yangu ikaa vizuri, nikupatie 5,000. Kwa sasa tena riba hiyo sitakuwa na ndefu sana babu. Ulio kwa sasa hapo itakuwa shilingi ngapi sasa kwa hiyo? Kama 20,000 hivi yani.
Kama 15,000 20,000 hiyo.
Mwanangu. Basi poa, sababu na shida hatuendelee kusaidie mwanangu, mimi ni save tu 5,000.
Haya, mimi nakupa lakini ndio hivyo riba. Ikipita leo 2500.
Ndio hiyo, haitopita mwanangu. Jitahidi kwa yaani kwa jasho lote nataka nipate hela yako nikupe leo leo.
Haya, mimi nakupa, hamna shida.
Ah, nashukuru sana mwanangu, mwanangu umenisave kinoma mwanangu, nashukuru sana.
Hamna shida lakini urudishe bigi.
Narudisha mwanangu, niamini nakurudishia ule mzigo wako. Yaani leo jua haichoi leo na unakuja kupata mzigo kutoka mwingine.
Hamna. Haya, wewe nenda lakini ujue riba hiyo ikipita hiyo riba unarudisha.
Basi poa mwanangu, sawa babu, wewe ndugu yangu. Sasa siwezi poa poa.
Hamna shida bigi. Ah, poa mimi.
Kuna machungu, usije mjini, usije mjini. Yeah, kapasta nipo mjini, nasubiri rafiki, nampigia Mulile, simu haipatikani.
Da, mambo safi mzima, salama tuna masiku.
Poa, vipi? Mzima za kwako? Safi, sijui wewe.
Na mimi niko salama tu kwako.
Ah, mimi niko poa.
Sasa nia ya kupigia simu uweze kukutana maeneo haya, nilikuwa nahitaji kidogo nikupatie nauli ya kuweza kuja magetoni kwangu baadaye jioni ili kuweza kupafahamu kwangu.
Mhm. Ah, hiyo ya nini kwanza unanipa?
Ni nauli tu.
Nauli 5,000. Au unanichukuliaje kakaangu mpaka unanipa mimi 5,000? Hmm?
Hamna. Sio
Hapana, yaani mimi hapana kakaangu unanikosea, sio kweli.
na umesikia, unajua ni hii ni nauli tu. Huwezi jua kwa mwingine magetoni kwa kufika nitakupatia zaidi ya hata hii pesa. Unajua vile.
Asante kakaangu, nashukuru. Ila unaona kama umenidharau sana. Mimi sio 5,000.
Hapana, sijakudharau. Wewe malaika mzuri, nakudharauje?
Au umenidharau kakaangu, sio kweli.
Inakuwa ni dhambi.
Kwa 5,000? Hata kama ndio nauli ni 5,000, sio kweli. Kwa kunipa mimi 5,000. Hapana kakaangu.
Ah, umesikia? Mimi kupatia 5,000 sio kwa nia mbaya. Nia yangu tu kwanza kupafahamu kwangu vizuri na uweze pia kupajua ili kwamba siku nyingine iwe rahisi kwa wewe kuja tu kwangu moja kwa moja, usumbuke mpaka tukutane maeneo kama haya nini inakuwa sasa.
Sio kweli kakaangu, kwanza siwezi kufika huko nyumbani kwako. Ndio kwanza tumekutana barabarani leo, alafu tena unipeleke kwako. Siwezi jua wewe una mtu mwingine huko nyumbani, nitajuaje?
Hapana, naishi mwenyewe tu, niko single peke yangu.
Hapana. Mm-mm. Mnakuwaga sio wa kweli, mnakuwa waongo waongo sana.
Hapana, nipe nafasi ili nikuonyeshe kama kweli unastahili kupata matunzo gani mtoto wa kike.
Basi niache kwanza nikufikirie kwa muda, maana huwezi ukanipa mimi 5,000, naona kama unanitia nuksi tu.
Ah, anakosea lakini muda mwingine lakini
Hapana kakaangu, sijakukosea. Mambo hayaendi haraka haraka. Kaa uvumilie kidogo, ukiniona siku nyingine hamna shida. Namba yangu si unaye, utanipigia.
basi sawa, haina shida basi. Siku nyingine naweza tena nikapata hata baraka kidogo za kuweza kuja hata kwangu, itakuwa ni nzuri zaidi.
Haya, nashukuru, nitakuja.
Sawa, haina shida, karibu sana.
Haya, poa.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu, niliacha jembe.
Poa. Poa, poa na kuingiza mtoto. Ah, nakuingiza. Umepaona chini?
Ndio mwanangu, mwanangu.
Ah, tulia sasa.
Au
Ah, tulia. Tulia sasa unamaliza kila kitu.
hela babu.
Poa wewe tulia. Mbona mwanangu poa? Na kuingiza. Poa mwanangu.
Mwanangu, acha mwanangu, hela mwanangu, acha.
Poa tulia. Tulia. Hebu geuka huko. Geuka hapa. Afu wewe mshamba mmoja sio kama unaletea habari zako. Yaani mwili mkubwa una 5,000.
Pekee blaza hiyo.
Wewe na sisi tuna shida zetu. Sisi wenyewe kwanza wewe zako hatufagilii mademu, sisi zako tunafagilia bange. Kama wewe huko utajua mwenyewe. Wewe mwili mkubwa tunakuwa mshamba mshamba.
Yaani baby, nimekuja. Sio na wasiwasi. Nipo kwa ajili yako leo.
Nahisi najua ni nachanganyikiwa fulani hivi.
Hata usichanganyikiwe, nipo tu kwa ajili yako mpaka asubuhi. Leo utaichapa, utaichapa tena.
Kweli.
Ndio.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini.